Naamini matunda yote matatu umeyaona.
Ndiyo.
Na matunda yakiwepo mengi unaweza ukatamani leo ule hili, kesho hili, sio kila siku tunda lile lile, si ndio hivyo?
Ndiyo, ni kweli.
Nashukuru sana. Nenda tu kakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisa cha Tamari nikikifikiria, namshukuru Mungu aliyetupitisha huko salama. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia Tamari alikuwa ni msichana, tena binti bikira safi, mwenye umbo zuri. Jamani, Biblia ikisema mtu alikuwa mzuri, jua alikuwa mzuri haswa haswa. Sijajua wengine uzuri wa kitu anauchukulia katika kipi, ila Biblia inamuelezea hivyo. Anasema alipendwa na nduguye. Nduguye alimpenda mpaka akaugua. Nani ambaye ameshawahi kupendwa na mtu, huyo mtu anayempenda mpaka akaugua? Akaugua akalala hoi, huyo achana naye huyo. Yaani akaugua kabisa, yaani jinsi anavyokupenda amelala eti kitandani anaumwa. Sasa Tamari alipendwa. Na alivyopendwa nduguye akasema sasa hapa nampataje? Na mashemeji mbinguni mtaingia kwa kuchechemea. Mnaojiitaga mashemeji, shemela, shemu. Kumbe anajua kabisa huyu mtu anaita shemeji, lakini na kuna sehemu nyingine anapoita shemeji. Nyie mashemeji na waonya mbele. Vijana. Akamwambia sasa hapa cha kufanya ndugu yangu ni kuugua. Ameumwa, naumwa. Ni nini sasa? Nataka ndugu yangu anitengenezee mkate. Na huo mkate alipomletea akasema naomba watu wengine wote wafanyaje? Watoke. Watoke. Wakabaki wawili. Kilichofuata ITV ndugu yangu. Nafikiri hata Tamari mwenyewe naye akawa anasema tunawezaje tukautenda ubaya katika Israeli. Lakini unafikiri mtu alielewa? Katika nyakati hizo mtu akili ilishahama. Anakwambia azinie na mwanamke hana akili. Wanasayansi wanasema kwamba mwanaume akishafika kwenye ile hatua anabaki na akili 15% tu. Na ndio maana mwanaume ana uwezo wa kubaka kuku, mwanaume ana uwezo wa kulala na kichaa. Uongo? Vichaa wangapi wanaozalishwa kwa barabarani? Wengi mno. Mwanaume hata akikaona tu kama ni kabuzi kamenona nona kanapita mbele yake, kama akili yake ishamwelekeza huko, anapita naye. Uongo? Mpaka mtu anafika hatua ya kulala na ndugu yake, ndugu yake. Lakini mwisho wa yote anakwambia alimchukia machukio makuu. Na yale machukio yalizidi ule upendo wa awali wa kuugua. Unafikiri alimchukia kiasi gani? Kijana, angalia mtu yote asiudharau ujana wako. Huyu kaka amefika hapa ameonja haya matunda. Ndugu yangu, ukishaonjwa ataenda kuonja na sehemu nyingine asikie ladha. Uongo? Sasa alishakuonja, wewe hangaike na wewe akupeleke wapi? Kwa sababu kama alishakuonja ndugu yangu, na kila kwenye hivi vitu ndugu yangu watu hawafanani. Yaani sawa wanasema ndiyo sijui bucha zile zote zile sijui nyama ile ile. Hamna. Kwenye kutenda dhambi ndugu yangu anaona kila kitu kipya. Kwa hiyo akionja huyu leo, akanako kembamba mno, ngoja nitafute na mnene kidogo, anatafuta mnene. Huyu na yeye kwa kweli labda nitafute na mweupe. Anaenda anatafuta mweupe. Akitoka mweupe ataenda mweusi mpaka akifika kuoa. Na vijana kadri ambavyo wanafanya hivyo vitu wanaendelea kuwa imara kama simba. Mwanamke wanaendelea kuchakaa. Sasa hivi sasa vijana wetu, yaani hili ni janga la taifa. Vijana sasa hivi ukikuta watu wanafunga ndoa bado wamejitunza mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa, hawajagusana, sijui ni wachache mno. Yaani wapo ni wachache mno. Sasa hivi binti unaweza ukadanganyika, ukimwona mtu unaweza ukafikiri jamani, huyu huenda anaweza akanifaa. Sasa kwa sababu ameshanitongoza, kashaniambia ananioa. Ndugu yangu, ukiambiwa swala la kuolewa usifikiri ndio tiketi kabisa umeshaingia ndani ya ndoa. Leo kesho mtu kabadilisha maamuzi, anakuambia jamani, mimi mwenzako nimehairisha. Kama ni usichana wako alishauchezea.
Huna pa kwenda, huna pa kushika, na unafikiri kabisa hapa sasa nimeshachezewa, nafanya nini? Lakini mwenzako ameshafanya maamuzi mengine. Jamani wasichana, tutafute defend mechanism. Defend mechanism ya kwanza, usilale na mtu. Yaani kuwa mgumu. Binti, sisi ndio tunaoharibiwa. Hao wanaume wao hawana hasara, uongo? Ukipewa mimba leo utakaa nyumbani, utanyonyesha, mwenzako anadunda barabarani. Na wenzetu hao wanaweza wakaenda kabeba zege, wakaenda kafanya nini, unaanza kuwa yani upo tu nyumbani, hauna namna. Lakini mimi ninachoweza nikakisema mchana wa leo, mabinti, msikubali kudanganyika. Nataka niwaambie kitu kimoja, wamama ambao wako ni mashahidi hapa, wamama wote. Ikitokea kama katika ubinti wako ulishawahi kulala na mwanaume zaidi ya mmoja, mpaka unaingia kaburini hutakuja kuwasahau, unamkumbuka mpaka jina, mpaka ulipolala naye. Uongo kweli? Wanawake, huo ndio ukweli. Cha kufanya mabinti, kwa sababu lile ni roho ambalo ukishaenda kulala na mtu mwingine, mnaenda kushare damu, mnaenda kushare vitu vingi mno, kiasi kwamba ukishalala na mtu ile kitu ndani yako haitakuja kukutoka maisha yako yote. Nimeshashuhudia kaka mmoja anatoa ushuhuda, anasema hivi, akiwa chuo kikuu alifanya hicho kitu na binti mmoja. Alipofanya, aliiona sura yake ikimtoka. Yaani anajiona kama mimi ni Baraka, anaiona taswira ya Baraka, anaiona picha yake ya Baraka ikimtoka. Yule binti alimwambia, you'll never be the same again, hutakuwa kama ulivyokuwa hata siku moja. Yule kijana kuanzia hapo alikuwa na mafanikio makubwa darasani, sijui kwenye vitu vyake vingine tu. Yaani alikuwa loser, hawezi kitu chochote darasani, hawezi kuperform vizuri tena, hawezi kufanya nini. Kwa hiyo watu sasa hivi jamani, hao wanaoenda lazima tuwaambie, kwa sababu watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, akifika kule anaambiwa wewe una mkosi. Ndugu yangu, na huu mkosi, mamikosi mengi ambayo watu wanatokana nayo kwenye koo zao huko hayawezi kutoka kwa njia ya kawaida. Mara nyingi sana wanatumia katika masuala ya kizinzizinzi haya. Kwa hiyo unakuta anakwambia nenda kamtafute binti au kamtafute msichana. Utakapokuwa naye huyo katika haya masuala, ndipo ambako sasa hii mikosi na laana, wewe unaweza ukawa unatamka hivyo vitu, ila wewe binti hutaona katika hali ya kawaida. Si unasali, si msabato, utaanzaje kuona hivyo vitu vya mambo vya giza giza? Wala kwa sababu na pia mnaibana katika hali isiyokuwa nzuri. Kwa hiyo unakuta yale mamikosi, malaana anakuachia. Unajikuta wewe, mimi kila ninachoshika hakifanikiwi, kila ninalolifanya haiwezekani. Jamani, tusijitoe kafara kwa sababu ya mtu ambaye yani hataweza kukusaidia kitu chochote. Mabinti zetu sasa hivi mnaharibika, na sasa hivi mnafanyiwa vitendo vya kinyama, na kuna nyakati zingine huwezi hata kwenda kusema nyumbani, unaenda unasema nini? Wewe binti uliyelelewa katika mazingira ya kisabato unaenda unasema nini? Basi tu hata sio mabinti na vijana, na nyinyi mnajaribia maisha yenu. Unapoanza haya mahusiano katika umri mdogo, usifikiri utakuja kufanikiwa maisha yako yote. Kitu kingine ambacho naweza, mimi nilikuwa na shemeji yangu alilala na mtoto wa form 4. Yule mtoto, huyo msichana ule ujauzito ukamsumbua sana, alikuwa ameshika ujauzito. Aliposhika ujauzito ulivyomsumbua sana, akafika kipindi yule dada akafariki kwa sababu ya kifafa cha mimba. Alifariki yeye na mtoto. Lakini akawa anaona ile taswira ile ya yule dada aliyefariki inamrudia sana. Naye alivyoenda huko kuuliza, jamani, hivi hili naweza nikafanyaje jamani, vile na nini, mambo yale yale. Rudi utafute binti yoyote, utakapofanya naye hicho kitendo, yule binti mwingine atakaporudi kuna maneno fulani utaongea, hata kuja kurudi tena. Jamani, laana na mikosi vitoke katika maisha yetu kwa jina la Yesu.
Amina.
Wasichana wetu mkapate kwenda kupona. Hamna kitu cha heshima kama binti unakuja kuolewa umejitunza, kwa sababu hicho kitakuja kukusaidia baadaye wewe mwenyewe umetoka mazingira. Unaweza hata tu ukawa ulienda kuhani msiba, ikatokea huko umechelewa kurudi, yule mwanaume anaweza akawa na asilimia chache sana za kukuamini, maana hata hivyo alikukuta ulikuwa hujajitunza. Yawezekana hapo ulipo wewe unakuja kuolewa na waziri, waziri akasema naomba nitafutiwe mke. Ametafutiwa mke, mtu ana pesa zake. Hapo ndipo utakapoanza kujiuliza, Mungu wangu, hivi namwambiaje? Ilitoka wapi? Na baskeli Wapi? Hamna. Unashindwa hata kitu cha kumwambia mtu, maana yani vile mtu anavyomachi hapa kanisani tunatarajia huyu mtu hilo jambo ndo, ila wengi sasa hivi jamani, inatia huzuni sana. Dunia imeharibika sana. Nimebahatika kufanya kazi katika shirika la ukimwi ICAP. Watoto wanaokuja kuchukua dawa, kuna watoto ambao wamezaliwa na ukimwi, wengine wamekuja kupata ukubwani 2003, 2006, 2009, 2010. Hapo ndio tunaocheza na watoto ambao ni waathirika na wana hela. Yaani unakuta kwa awamu moja ndani ya miezi mitatu wanaingiziwa milioni 59. Hizo hela wakija wana refresh mind, wanapewa hela za nauli, wanapewa nini. Na mtoto ukimwona huwezi kujua eti huyu mtoto ameathirika, huwezi. Jamani, hata ukimwona mwanamke akiingia hapo kwamba eti huyu ameathirika, unakataa. Ndio maana nasema hivi, sisi tulioko kanisani ambao tumeipata hii nuru, mabinti jitunzeni, wala hautapungukiwa kitu kikubwa. Ni Yesu tu aliyevumilia kuangikwa juu msalabani. Hizo picha mnazozionaga kwamba Yesu ameangikwa, amefunika kwa kitu hapa mbele, ni picha walizozichora. Yesu aliangikwa uchi msalabani, yule ndiye aliyeweza kutoa kafara. Yaani kile kitendo unapoenda kukifanya, mtu hujaoana naye, unapoenda kuanza naye kufanya naye hayo mambo, malaika anayekulinda anageuka asishuhudie kitu unachokifanya. Maana na ukimaliza hapo anarudi kuendelea kukulinda, unarudi kwa mzazi wako. Jamani, mabinti, vijana, mtu asiudharau ujana wako. Hilo ndio naweza nikawaambia katika jioni ya leo. Ninatamani yani ile miaka ile niliyokuwa nayo mimi la saba nimemaliza mwaka 2000. Kwa hiyo msinione labda naonekana si mkubwa sana, si mdogo sana. Darasa la saba nimemaliza mwaka 2000. Mazingira ambayo mzazi wangu mimi alinitengenezea. Ndugu yangu, ukisimamishwa njiani mbio unazotoka. Kwa sababu nikifikiri lile jembe la yule mama nikilirudia pale nyumbani, anakuambia mimi nina shida gani? Mimi mamangu alikuwa mwalimu, baba alikuwa mwalimu. Ananiambia hivi, utakapochezewa ukapata mimba unarudi kuwa house girl. Wenzako wanavyotoka shuleni wakirudi hapa, wewe ndio house girl wa kupokea mabegi, wa kuwapikia, wakienda tuition, wakifanyaje. Hayo ni mazingira ambayo nilikuwa nimetengenezewa. Kwa hiyo nilikuwa naona kama kituo cha polisi. Wazazi, tuwatengenezee mabinti zetu mazingira mazuri. Mazingira yapi? Moja, tutengeneze mazingira ambayo watoto wetu watapapenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko mtoto likizo akienda kwa shangazi yake, kila likizo anatamani aende kwa shangazi yake. Lakini mimi tangu nimezaliwa mpaka hivi hapa nilipofika, mguu wa kwanza kuutoa nyumbani kwetu zaidi ya kwenda shuleni na wapi, niliutoa naenda kwa mume wangu. Mama alisema hivi, sitaki kuja kulaumu mtu kwamba nilikukabidhi mtoto wangu ukae naye likizo halafu hukumwangalia. Wazazi wengi sana mnapenda hiyo tabia kwamba nenda kamsalimia shangazi yako, nenda kamsalimie sijui babako mdogo. Unajua mazingira kule alionayo. Kaa na mtoto wako, mfundishe mtoto wako, tengeneza mazingira mazuri ya chakula. Mama yetu sisi alikuwa hana uwezo mkubwa sana, lakini alikuwa anasema nataka hizi chips mle, kiasi kwamba mwanaume akikuita anakuambia ule chips na nyama, umwambie wewe ni mshenzi, labda unihonge na kitu kingine. Na ndivyo ilivyokuwa. Anawatolea kindoo cha mafuta, anawaambia kaangeni leo chips, mafuta yaishe. Tunakaanga we, tunakaanga mpaka ukifika sehemu ukiziona chips unazitazama tu hivi. Lakini hapa kuna mabinti akiitiwa chips na nyama choma, umemmaliza. Anaona kama vile kitu something yani very special. Chips na kuku na soda. Tuwatengenezee mazingira mazuri watoto wetu nyumbani. Apende nyumbani, tutengeneze mazingira mazuri ya ibada ya watoto wetu. Tutengeneze mazingira mazuri, yani tuwafundishe kazi hawa watoto, kwa sababu huwezi kujua wewe utakapotoka hapo leo utaishi milele. Mi mazingira niliyokulia mpaka tu wananishangaa sana. Moja, nakula chochote kasoro ambavyo Mungu amevizuia. Nafanya kazi yoyote, Mama Kishimbe ni shahidi, amenipa shamba, nalima mwenyewe, siweki mtu. Naendesha gari, nimebeba jembe na chakula, Nikifika shambani napiga jembe, nikitoka naingia ndani ya gari na drive mpaka nyumbani kwangu. Na shida gani? Niweke mtu 25,000 na nimefundishwa jembe. Mama yetu sisi alitutengenezea mazingira ya kazi. An empty mind is the workshop of devil. Ubongo ambao hauna kazi. Unafikiri huyo mtoto anakula anashiba, hivyo vitu anataka aende akavipunguzie wapi? Si bora upeleke shambani huko aende akapige jembe, akitoka amechoka anarudi kulala. Ukimwacha anazurura zurura huko barabarani, sasa ndio hapo. Yaani, na kuna kaumri fulani kakifika, binti akitembea njiani, asipoitwa anajiona ana kasoro. Yaani hata asipoambiwa tu, yaani anaona kabisa mimi sijakamilika, au leo nilivaa vibaya, au leo nilikuwaje. Ndivyo mazingira ya sasa hivi yalivyo. Tutengeneze mazingira mazuri ya watoto wetu, tuwaandae kwa ajili ya kizazi cha baadaye. Sasa hivi hamna kazi, unakuta binti amekaa, mama, kwa kweli sasa hivi kazi hamna. Ataenda atajitahidi aende akafanye kazi kwa mtu, it's fine. Wote tungekuwa tumesoma ingekuwaje? Wengine wa kufanya kazi wangetoka wapi? Yaani Mungu ameweka matabaka mbalimbali ili tukamilishane, maisha yasonge mbele. Lakini tuwatengeneze watoto wetu aweze kazi zote. Mfundishe mtoto wako kazi zote. Hata waoaji sasa hivi anaangalia like a mother like a daughter, kama alivyo mama na mtoto yuko hivyo. Mama anaamka saa 12 asubuhi anaenda kwanza kutoboa story huko barabarani, amepita nyumba hii ameenda, ametoka. Akitoka tena hii nyumba anarudi huku. Ni umbea mwanzo mwisho, mpaka saa zingine wanataka kuja kusuta nyumbani. Unafikiri huyo binti amelea mtoto wa aina gani hapo nyumbani? Mimi mama yangu siku nikimwona ametoka, najua aidha kuna mtu amejifungua ameenda kumuona, au kuna sherehe, na sherehe zenyewe inategemea. La sivyo anakaa nyumbani anafundisha watoto. Yaani mimi kama ni viboko nimetembea, sio kama nilikuwa mkorofi, lakini ni kwamba yani tuko busy. Na ametulea hivyo mpaka tumefika hatua fulani, lakini ilipofika hatua fulani mama yetu akawa rafiki yetu. Yaani mama anakuita, anakwambia, "He, leo mwanangu ulipopita barabarani, nani amekuita leo?" Mwenyewe kwa mazingira aliyokutengenezea. Mama, yaani mimi kuna mtu kaniambia ananipenda. Ehe. Na wewe ukamjibuje? Wewe unaonaje? Na mimi kama vile nampenda hivi, ila kuna jambo moja ameniambia. Ehe, jambo gani? Kuna huyo kaka alinifuata akaniambia, ila mimi huwa nachanganyikiwa, kuna kipindi fulani huwa nachanganyikiwa, ila ni kama vile nilimuelewa. Kwa hiyo aliponifuata akaniuliza, mama, nikamueleza ila ameniambia huwa anachanganyikiwa. Akaniambia sawa, lakini anatafuta mazingira ya kunishauri. Mwanangu, ipo siku umejifungua, upo ndani mwenyewe, amechanganyikiwa, utafanyaje? Wazazi tutengeneze mazingira ya kuwa huru kiasi kwamba mtoto wako ana uwezo wa kukufuata akakwambia kitu chochote. Kiasi kwamba watoto wetu kuna siku zingine wanapotea ni kwa sababu hawajui. Mabinti zetu anafika mpaka hatua anaolewa na mtu, anashindwa mpaka mtu wa kumshauri. Na usifikiri kuna mtu atakayempenda mtoto wako kuliko wewe, ambaye anaweza akafika akamwambia, nikwambie kitu hapa, tembea hapa, hapa fanya hiki. Usifikiri kuna mtu mwingine anayeweza akaombea mtoto wako zaidi ya unavyoweza kumwombea. Na mzazi, tupate nafasi ya kuwepo nyumbani. Ukimsoma mtoto wako, yani binti yako, wewe umemzaa huyu, unamshindwa nini kumudu huyu? Kiasi kwamba mpaka wewe kama uko nyumbani kabisa, mtoto akirudi, ukimtazama vizuri usoni, unaona huyu mtoto leo alikotoka sio salama. Una uwezo wa kuonya na kurekebisha tabia za watoto wako mapema mno kabla mambo mengine hayajatokea. Lakini tuko busy. Tuko busy na harakati za maisha ya kina mama, na siku hizi tumeshasema mwanamke kuchangamka ni kuchangamka. Mimi kuna mazingira fulani hivi yameweza kutokea, ila tangu muda nilikuwa nikifikiria, nikijifikiri vizuri, ninaona kabisa kufanya kazi mimi haifai. Ni kweli ni muhasibu wa hospitali. Naamka saa 12, naondoka naenda kazini. Watoto wangu na wenyewe wameshaamshwa, wako hei hei na wenyewe wanawahi gari. Narudi jioni, watoto wamelala. Hamna cha ibada ya jioni, ibada ya jioni ni bla bla tu. Jumatano sihudhurii maombi, Ijumaa sifungui Sabato. Jumamosi mama mchungaji nikifika nimekaa nimechoka, natamani nipate na nafasi ya kupumzika, ila nikasema hapana. Ni kweli nalipwa mshahara, ila nina mikono ya kutafuta. Hawa watoto watafika umri ambao hawataweza kunisikiliza mimi. Mama Machibya, Huyu mtoto sasa hivi una uwezo wa kumjenga kuwa mtoto wa aina yoyote baadaye. Akifikisha miaka 11 hutamwambia kitu chochote, maana naye amefikisha umri wa marafiki, ana uwezo wa kumwamini rafiki kuliko wewe. Kwa hiyo kama unataka umwambie hata neno, anakwambia hivi, mtoto umlee katika njia ipasayo, naye hata iacha atakapokuwa mzee. Mimi leo hii hata nikichelewa kwenye shule ya Sabato, kwa kweli ninarudi namkumbuka mama yangu. Saa 2 kamili tupo kanisani. Ijumaa unatengeneza mazingira mazuri kiasi kwamba ikifika saa 1 na watoto wenyewe wanajua leo ni Ijumaa, leo ni siku ya maandalio. Lakini tumefika sehemu, kizazi tunachokilea hiki sasa hivi hakina hofu ya Mungu. Akikaa kanisani anacheza mwanzo wa kanisa mpaka mwisho. Mtoto anaweza akakusumbua kanisani, ameshiba, haumwi, hana homa, alafu bado mtoto ananisumbua. Aise, huo uvumilivu ndo sinaga. Alafu na kuna watu wakanifuata, mama mchungaji, watoto wapigogi Jumamosi. Mimi hayo mambo sina. Yaani namtoa nje, namburuza hizo fimbo, anajua kwamba tupo kanisani. Lakini tumejifunza katika hili kesha la wiki hii, tusipoendesha ibada ya asubuhi na jioni, tukatengeneza watoto wetu wakathamini hizi ibada za nyumbani, hata kanisani ni kazi bure. Yaani hapa mtu atakaa, nyie watoto acheni kelele, nyie watoto acheni nini, nyie watoto tulieni. Jamani, hao watoto hawafanyi ibada nyumbani, amekuja kuionea kanisani, angalau na yeye anaona ndio sehemu ya kupumzika akacheza. Tufanyeni ibada nyumbani. Wazazi, tutengeneze mazingira mazuri ya watoto wetu nyumbani. Msiwagawegawe hao mabinti zenu au watoto wenu. Sasa hivi hakuna anayepona. Kama ni watoto wa kiume wanalawitiwa, kama ni watoto wa kike wanabakwa. Na mtoto sasa hivi wa darasa la 3, la 4 anabeba mpaka mume wa mtu, yaani kawaida. Kwa hiyo kuna shule ziko hapa Mwanza wamezizuia tu kiusalama kuzisema. Watoto wa shule ya msingi, hata hapa sijui katikati hapa kama unaenda Buhongo hapa kuna shule ipo. Yaani watoto wanalawitiana, watoto wa shule ya msingi. Wazazi, pateni nafasi ya kukaa na watoto wenu nyumbani, waangalieni watoto wenu. Ukipata nafasi, ogesha mtoto wako. Ukipata nafasi, kaa, utamuona tu mtoto wako usoni hayuko sawa. Yaani wewe ukimtazama tu unamwambia njoo. Na kuna wazazi wengine wanafikiri kuwa wakali ni suluhisho. Jamani, kuwa wakali sio suluhisho. Ila huyu mtoto utakapoenda naye taratibu, utakapoenda naye pole pole, mnafika. Mimi msichana ambaye ananiuzia duka hapa Kishiri alikuja akaniambia, dada, watoto wangu wote wa kiume wameharibiwa wote. Kwa sasa nitakuja dukani, lakini sitakuja siku muda wote. Niende nikakae na watoto. Na watoto wana shida, wakishaanza huo mchezo kuuacha sio rahisi. Nimeongea maneno magumu sana, mwenye sikio na asikie. Roho asema na makanisa. Mama Mabula, karibu.
Ubarikiwe mama mchungaji.